Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana Mchome, mzee wa ubaya ubwela. Naona uko sawa na una furaha kweli kweli.
Bana, mi jazakum khaira, Mungu anatia kheri, sema na furaha usoni, ila moyoni mwangu na maumivu sana, kwa sababu ligi inakoelekea sio kuzuri. Wadau wa soka tunaweza tukaikosa burudani muda na saa yoyote, ligi yetu ikafungiliwa mbali. Kwa hiyo na furaha usoni, lakini moyoni naumia.
Yes, nadhani hili jambo ni kama vile wanasema ni mpango tu ambao umefanywa tu na baadhi ya watu ili tu kuikandamiza Young Africa.
Yanga anaonewa sana. Yaani tuache tu masiala. Panapo ukweli tuseme. Yanga anachofanyiwa haendani nacho. Unajua Yanga mimi simuoni kwenye hili sakata Yanga kosa lake liko wapi? Kwa sababu Yanga hakuwazuia watu wasiingie uwanjani. Kanuni na taratibu za kumzuia mtu asifanye mazoezi zipo. Sasa Yanga anahukumiwa kwa kipi?
Wanasema wao ndio kila kitu.
Sawa, unajua unaweza ukapewa mamlaka lakini ukawa hauna power. Yaani una mamlaka lakini mamlaka yako hayawezi akakufanya uamue kila kitu, kwa sababu unaendesha wanadamu sio mizimu. Uendeshi mbuzi wala ng'ombe, wale ni watu wana akili. Alafu unajua kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa. Mimi nikiangalia ile sakata naona kama vile wanamtafuta kiongozi mmoja wa Yanga wa mhukumu. Yaani kanuni, unajua ile kanuni ukisoma ya kutokuleta timu uwanjani, hapa mwisho kuna kipengele kinasema na kiongozi atakayeshiriki kuzuia mchezo usifanyike atafungiwa miezi 12,
Yaani mwaka mmoja,
mwaka mmoja, na TFF na bodi ya ligi kama ikiwapendeza adhabu inawezekana ni kubwa zaidi ya hiyo. Sasa wewe angalia kitu kimoja. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Huwezi kuwa mwenyekiti kama hauna timu unayoiongoza. Ina maana utakapomfungia mwenyekiti, yani utakapomfungia Engineer Hersi kwamba asijihusishe na shughuli za klabu, ina maana automatic umemuondoa yeye kule kwenye uongozi wake. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ina maana ile sakata anayetafutwa sio Yanga, anatafutwa Hersi. Watu wanaumia. Yaani Hersi kufika pale watu wanateseka. Kwa sababu ile kanuni imeonyesha kwamba TFF ikiwapendeza wanaweza wakaongeza zaidi ya hapo. Sasa ina maana ili uweze kuwa kiongozi kabisa, uiongoze ile taasisi yake, lazima uwe ni kiongozi wa klabu. Sasa ina maana atakapofungiwa huku, ina maana sidhani kama atakuwa na haki ya kuongoza tena kule. Unaona wanavyomtafuta? Alafu cha kushangaza na kinachoniumiza roho ni sisi kwa sisi wa Tanzania. Yaani sisi kwa sisi wa Tanzania ndo tunaoneana wivu. Sisi kwa sisi wa Tanzania ndo tunaangushana. Sisi kwa sisi wa Tanzania ndo tunarudishana nyuma. Haya ni mambo ya kishamba. Mimi inaniuma kwa sababu Hersi kapambana kufika pale alipofika. Katumia maarifa na akili kubwa kuongea fact mbele ya viongozi hadi wa kuelewa kwa kuchagua. Haya, wewe kwa matakwa yako binafsi umeahirisha mchezo, effort then unakuja kumtafuta huyu uje umfungie ili kule asiwe kiongozi. Hiyo ni akili kweli?
Sio akili.
Mimi imeniuma sana. Kwa hiyo mwanangu, ndio maana nakwambia huu mpira unakoelekea ni kugumu.
Naona ndugu yangu muumia kweli kweli.
Na kinachoelekea sasa hapa, mimi sidhani kama mashabiki wa Yanga watakubali ile swala.
Wote wamegoma.
Sasa wewe niambie, kwenye mashabiki milioni labda katika watu milioni 60, milioni 30 ni Yanga. Alafu hii milioni 30 nyingine kuna Azam, kuna Simba, kuna Singida, kuna Coast, kuna Tabora, kuna Dodoma. Hawa watu milioni 30 unawaambia nini wakuelewe? Maana Yanga ndio wenye washabiki wengi. Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi ili swala ili kuwa fupi lisiwe refu, watie kati mkono.
Watie kati.
Yani so huku so huku watie kati.
Sawa kwa sawa.
Sawa kwa sawa bana, sikilizeni. Nyie ubaya ubwela si mligoma nyie. Tulipanga mchezo mkasepa baridi. Na nyie si hamtake, basi mechi tunaita kati, mwenye alama nyingi bingwa.
Kweli.
Ishe, mambo asiwe mengi. Watu wasiende kasi, usiende wapi, hatuchezi, tunaita kati, pointi moja Simba, pointi moja Yanga. Shughuli ishe hapo. Uone Yanga anavyonyanyua kwa hapa. Na hicho kitu ndo hawataki. Yaani hao watu wa bodi ya ligi na TFF hawataki Yanga awe bingwa.
Nataka tu mechi ya mwisho ndio iamue ushindi Simba awe bingwa.
Alafu mechi ya mwisho wanampa Kefa Kayombo.
Kuna kauli hiyo umezungumza, kuna mchambuzi mmoja naye kazungumza hivyo kwamba Kefa Kayombo sasa ndio mwenye dabi.
Dabi ya mwisho wanampa Kefa Kayombo. Uone kitavyoumana pa. Pacome akimpiga mtu chenga, naambia wewe umempiga chenga kubwa huyo faulo. Pacome akimchukua mtu ambaye wewe umemgaragaza mwenzako faulo.
Alafu jua walisema kwamba watakaa chini kuzungumza. Hawajazungumza afu wametoa ratiba.
Yanga hawana imani. Unajua mwanangu nisikilize. Sio kwamba Yanga hawana imani automatic. Kuna vitu vinatendeka.
Inaonekana.
Bodi ya ligi waliwajibu Yanga shauri lao la kugoma mchezo, ambao baadaye walikuja wakaikataa wakasema ile barua sio rasmi. Dani Kazumali kaitwa wapi? Jemedari Saidi. Ile barua ya kwanza Jemedari kaitwa wapi? Kwa watu wanavyosema hatuna imani na nyie, inabidi na nyie mjitafakari kwa nini hawana imani na sisi. Jemedari kaitwa wapi ile barua wakati ile conversation ilikuwa ni ya Yanga na bodi ya ligi au TFF? Jemedari kaitwa wapi? Hiyo ya kwanza. Yanga wameenda kasi. Majibu ya kasi, Jemedari kaitwa wapi?
Kweli.
Ina maana mule ndani kuna watu wanampenyezea hizi habari. Sasa wanavyosema bado jamani, sisi hatuna imani na chombo chenu. Kosa lao liko wapi?
Hana kosa.
Hii eti hivyo tunahukumuni. Yanga washasema tunashuka hadi championship ikipendeza. Tunaenda. Alafu Mungu alivyo ajabu. Angalia pointi zilivyo. Yanga anaongoza ligi kwa pointi 70. Anafuata Simba, anafuata Azam mwenye pointi 54. Sio, unanielewa? Ina maana hata Yanga akipokonywa alama 15. Game zikiisha hivyo hivyo Yanga bado ashuki, anacheza klabu bingwa.
Siku daraja.
Ashuki. Sio, unanielewa?
Uelewa vizuri bwana.
Ana alama 70, ina maana akimaliza hizi anakuwa na 79. Ina maana Azam akishinda alama zote anakuwa na 51. Kwa Yanga bado akipokonywa bado anakuwa na 61. Si ile 4 jumlisha 9 inakuwa 63. Kwa bado Yanga hesabu mtapiga wenyewe watazamaji mnajua. Kwa bado Yanga akipokonywa anaongoza kwa Azam kwa alama 1.
Bado yupo nafasi yake ile ile.
Yanga anakuwa nafasi ya pili. Kwa bado Yanga anashiriki klabu bingwa.
Licha kwamba watapokonywa hizo point ngapi.
Licha kwamba atapokonywa alama 15, ndio maana
Lakini je, ni haki?
haki hakuna hapo shekhe, haki tena hapo, ubaya ubwela. Ai, alisema Medial tukamchukulia poa, tutawafanya vibaya, tutawafanya vibaya.
Alisema msemaji wenu
Sasa watu wanamchukuliaga Medial mchekeshaji, yule mwana achekeshi.
anaongea ukweli yani.
Yule achekeshi, yule anaongea chochote kinachomjia.
Yule kama mtoto anaongea tu kweli.
Sasa watu wachukulia masiala kwamba huyu jamaa anachekesha, yule mwana achekeshi. Ubaya ubwela ndo huu unaonekana kwamba ni kweli mwanangu, tutawanyosha watu na wananyoshwa kweli kweli hapa.
Anasema kwamba bodi inaongoza kishabiki zaidi.
Yanga kabanwa huku, Yanga kabanwa mbele, Yanga kabanwa juu, kabanwa pembeni, mbele, juu. Hana pa kufurukuta, labda arudi nyuma ndo anaweza akachomoka. Na kurudi nyuma wananchi ndo hawakubali. Liwalo na liwe.
Issue walisema kwamba watalifuatilia. Mbona taarifa ya kufuatilia ya maamuzi hatujaisikia?
Umeahirisha mchezo kwa kanuni gani? Au kanuni mchezo wa Yanga ndo unaamua?
Timu gani inaruhusiwa kuahirisha mchezo wenyewe?
Yaani Simba before lelele usi meneja uwanja akatuziwa kufanya mazoezi kusaidiana na mabaunsa wa Yanga ikalienda kakarudie, hatuchezi. Asubuhi bodi ya ligi wanaposti mchezo upo, saa 7 mchezo haupo. Kanuni zipi?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.